Bora kuondoka kabisa.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi? Naenda kwa wazazi wangu.
Amna, natakiwa ni jambo la kukaa na kuongea, tunazungumza, tutaelewana.
Tutaongea nini? Tutaongea nini? Siku tatu mimi hata hapa sijala hata kitu chochote. Unataka kuniua sio? Kwa maana yake umeshindwa kuniua tu kunikaba usiku, umeona uniue kwa njaa sio? Nyama mara ya mwisho mmepika lini? Sawa, mi hapa nimekuoa na nimekuja kukaa kwenye nyumba yenu, lakini hiyo sio sababu ya kuanza kuamka hapa na kuanza slave trade. Mimi naondoka, nina wazazi wangu, nina wazazi wangu.
Amna, sasa unasema kula, kula hela hamna, hela uache kusema kwamba hela unaacha nitapika, hela uache sasa tutakula nini? Nitapika hela umeacha. Au nitaenda kuchuma majani huko nipike ageuke kuwa nyama.
Kwa kazi yangu mimi ni kutafuta hela, sio kazi yangu mimi ni kupika. Hamna. We kazi yako ni kupika, kwa hiyo ndio unatakiwa ujue utapika nini. Sasa mi kazi yangu ni kutafuta hela, kwani hela zote tunazotafuta kwa ajili ya kula ni kwa ajili ya vitu vingine pia. Kwa hiyo mi nimejisikia kuwa yani sijui ninajionaje, sijui bora tu nitoke niende nikaishi mi kwa mamangu. Mamangu asingenikalisha mi siku tatu zote hizo bila hata kula. Mbona nimekaa tumboni mwa mamangu siku zote hizo alikuwa ananilisha. Kwa hiyo bora niondoke, hayo ni manyanyaso. Naondoka mimi, naondoka. Alafu hata jana juzi hiyo sijui mama mkwe wako nani mama yako amekuja akaanza kuniangalia jicho sijui la kifutui, ananiangalieje angalieje sijui. Mimi sijaelewa kabisa. Sijaelewa kabisa.
Sana mamangu tena amefanya nini na unamuingizia?
Amefanya nini? Alafu amekuja hapa anaamka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo mimi ndo niamke nianze kufagia uwanja, kuosha vyombo asubuhi. Yeye anashindwa kuamka mapema asubuhi. Hivi mama yako amesoma hadi darasa la ngapi? Alikuwa adamki kuwahi namba shuleni. Sasa kinachomshinda kuamka asubuhi hapa nini? Sasa mi nimekuja, nimekuoa, nimekuja nakaa hapa. Na mama yako naye tena anakuja anakaa hapa. Sasa si bora niondoke? Kama ni hivyo bora niondoke.
Amna, hilo ni jambo la kuongea, tutakaa, tutaongea, kila kitu kitakuwa sawa.
Tuongeni. Haina shida. Wewe ukishatafuta hela utaniita, tutaongea, then mimi nitajua tunafanyeje. Alafu nimesahau hata vitu vyangu vingine.
Jamani.
Nimesahau hata mwavuli. Mwavuli nilikuja nao mimi. Kwa hata nao natakiwa kuondoka nao. Na hiyo inaonyesha kwamba sitarudi hapa tena. Mwavuli ulikuwa wapo? Ulikuwa ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo lazima niondoke.
Kwa kila kitu chako unabeba.
Nabeba ndio.
Na urudi tena.
Na sirudi tena. Sirudi. We tafuta hela, ukiona umepata hela ya kutosha niambie, na kila kitu cha kwangu nabeba. Na nimesahau hata mahotpot yangu. Na vitu vya msingi nimesahau.
Na moto unabeba.
Hotpot safi kabisa kutoka chini. Hizi hapa alinipatia mamangu ninapokuja huko. Kwa hiyo lazima ninaporudi nirudi na vyombo vyangu. Kama kuna mtu anakuja tena kuanza kuishi hapa ruti ya mume mwingine, basi yeye huyo atakuja na vyombo vyake. Atakuja na vyombo vyake. Kwa hiyo ukishapata pesa utaniambia. Siwezi kukaa maisha ya kunyanyasika. Nimeingia kwenye ndoa kufurahi bwana. Sijaingia kuja kuteseka. Wewe tafuta hela. Tafuta hela, alafu ukishapata hela ya kutosha, we nipigie. Mi siwezi kuishi kwa kunyanyasika. Mi bado ni kijana mzuri, nina sura. Hata nikienda huko mtu anaweza akaniona, akavutiwa na mimi, kaniweka ndani. Kuna wamama wengi tu wana magari, waume zao wamekufa. Naweza nikajihifadhi hapo. Unafikiri hawahitaji faraja? Hawahitaji faraja? Hey, Nasra wewe, kuna wamama huko, kuna wanaume wamekufa, wameacha wake zao wana mali na zile mali hawajui wazifanyeje. Sasa wewe mmejengewa tu nyumba ndogo hii, unaninyanyasa. Bora hata ninyanyasike.
Amna, hela ni tunatafuta wote. Sasa wewe unakuwa unakaa ndani, mimi ndo nitoke nikatafute hela kila kitu mimi, alafu tena bado uliziki.
Hey, bora hata si riziki nini? Kwani kwenye unyumba narizika? Si riziki. Unyumba nipewe sio wa kutosha. Vitu vingine navyo sio vya kutosha. Bora niondoke. Hey, haki ya kweli, bora niondoke. Na sila wewe, kuna wamama huko wana hela, wana hela. Hey, nitakuwa nakutumia hela nyingine. Nakutumia hela nyingine na wewe at least unufaike kidogo. Hapa kwako nanyanyasika, hapana hata chakula kizuri, hapana kitu chochote. Yaani ni bora hata ninyanyasike hivyo, niko kwenye Land Rover. Nanyanyasika niko kwenye nyumba ya udongo hii. Wenzangu wananyanyasika na mamama huko, wako kwenye nyumba zenye nani, zenye aluminium, zenye nini. Sasa mimi nanyanyasika tu niko sehemu hizi nyumba zenye maana ni mamilango ya mbao. Bora tu nikapate pale juu. Kuna mama fulani hivi pale tuliponunuaga nanilia. Siku ile tukatizage pale tumenunua nyanya chungu. Kwa juu hivi kuna ile nyumba nzuri. Yule mama mume wake amefariki. Anahitaji faraja. Kama yule watakuwa wamemuwahi, haina shida. Nitakaa zangu nyumbani. Mbona nani? Mume wa nani? Mume wa nani akina nani? Mume wa kina Stefania, mume wa kina nani? Mama Stefania.
Mama Sefania mme wake afya yake imezoofika kabisa. Afya yake imezoofika. Kwa pale naweza nikatega gap. Mume wake akifa basi naingia hapo rudi. Sio lazima nikae na binti mdogo, hana hata hela. Wenzangu wanapata mabinti wadogo wana hela. Haina shida. Kwa hiyo at least naweza nikapiga tega gap kwa mama Sefania pale mume wake akifa, yule najua achukui ruti. Achukui ruti. Kwa hiyo basi mimi nitawasiliana na wewe, wage unanipigia. Kama ni mishe zikikaa vizuri huko, basi nitakuwa nakukumbuka. Kwa hiyo ndo hivyo. Over. Na utanikumbuka kwa wema niliyokutendea. Na kwa hiyo haina shida, nikienda huko maisha yakinipiga nitarudi tena na hauna la kunifanya.
Ha, jamani.